Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi, sasa hivi kwenye madhabahu haya kuongezea 100,000.
Sasa hivi. Kwamba
Ni kweli.
ndio Mungu alivyokuambia.
Mimi sidanganyi, ni kweli. Sidanganyi.
Jamani, anasema Mungu amemsemesha sasa hivi kwamba nipe 600,000.
Yaani sio uongo.
Ni mtu ambaye ana akili timamu, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye ana familia yake na ni mtu mzima. Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nimeandaa milioni 10 kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wamama, wa baba na vijana, watu ambao wana uhitaji wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ikawa imefika wakati ambao yalikuwa ni majira tu Mungu ameyapanga kwa ajili yake. Ndio sasa ilikuwa ni zamu yake katika wale ambao walikuwa wamesimama ili na yeye Mungu aweze kusema nampa kiasi gani. Sasa mimi binafsi nilikuwa ni baada ya kuwa ameeleza jambo alilonalo, nikawa nimeona 500,000 itaweza kumtosha, lakini yeye akasema Mungu ameniambia unipe 600,000. Basi sikutaka kubishana naye, lakini ni jambo ambalo pia hata mimi mwenyewe ilinishangaza kwa sababu ilikuwa ni ghafla, na mimi ilikuwa tayari nimeshashikilia 500,000 kumpatia. Kwa hiyo ilibidi nikamilishe kweli, niseme kama Mungu anasema na mimi, basi Mungu anasema na hata wale walio chini yangu, na Mungu anasema na wanadamu wengine. Kwa hiyo ikabidi nimpatie shilingi 600,000.
Kwa hiyo 500,000 yenyewe alikuwa hajaipokea mkononi bado.
Alikuwa bado hajaipokea, ndo alikuwa sasa anaelekea kwenda kuipokea.
Na shida yake ilikuwa ni nini?
Ni mama ambaye yuko kwenye uhitaji. Mume wake aliweza kuondoka katika mazingira ya familia alipofika mahala ambapo alienda kufanya kazi huko Tanga, akakutana na wanawake huko, basi wale nao wa Tanga wakamkamata. Baada ya kukamatwa na Tanga, mama akaendelea kumsihi Mungu, akatoka hapo akaenda ya Singida. Singida nako wanawake wakule nao wamemkamata. Kwa hiyo ameendelea kuteseka yeye mwenyewe na watoto.
Na anaishi wapi na watoto wangapi?
Sasa kwa kuwa na yule mama ana watoto watatu.
Huwa mnawafuatilia mpaka huko majumbani kwao kujua kwamba huyu ni kweli ana shida, kwa sababu wajanja wajanja ni wengi sana sasa hivi.
Ni mama ambaye ni kweli ana uhitaji mkubwa, ana uhitaji mkubwa. Hata kile nilichompa bado hakitoshi, imebidi tena nitafakari sana. Kwa hiyo imebidi nimpe tena matofali na nimsaidie kujenga japo nyumba ya vyumba viwili.
Sawa, lakini tuliona tena Jumapili iliyopita hapa akasema ameoteshwa wewe umpe gari jeupe, funguo ya gari jeupe.
Na mimi nimepokea ujumbe kama wewe ulivyouona, ndo bado naufanyia kazi.
Kwenye hilo unalionaje? Unaweza kufanya hivyo?
Naweza kufanya kama mtu Mungu amemsemesha, kwa nini usifanye? Unajua unapo kutoa ni heri kuliko kupokea, na hawa ni watu ambao wako kwenye uhitaji, lakini kila mtu Mungu anamuinua kwa majira yake na kwa jinsi yake.